Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa tena siku hii ya leo. Ni siku nyingine tena njema ambayo Bwana ametupa tena kibali kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo wetu wa somo letu linalohusu taasisi inayohusu ndoa. Na tunapozungumzia habari ya taasisi hii inayohusu ndoa, nimekutana na maswali mengi, nimekutana na wengi wakiwa wanauliza kwa habari ya taasisi hii, lakini mshukuru Mungu, kila mmoja alipata majibu kadri ambavyo Roho Mtakatifu alivyotusaidia kuachilia majibu kwenye taasisi hii inayoitwa ndoa. Kikubwa nachotakiwa nikwambie, usiache kusubscribe channel yetu, like, lakini pia unaweza ukashare kwenye magrupu mbalimbali jumbe hizi ambazo tunaendelea nazo katika somo letu hili la ndoa. Siku ile ya kwanza au sehemu ile ya kwanza ambayo tulizungumza habari ya ndoa na tukaona kwamba ndoa ni muunganiko kati ya watu wawili. Ndoa ni muunganiko kati ya watu wawili ambao wamekubaliana kwa pamoja kuishi kama mtu mume na mtu mke. Lakini kuna vitu nilivizungumza kwa sehemu. Leo natamani nigawanye. Nitaongea majukumu yanayomhusu mwanamke na parts za mwanamke, lakini kipindi kinachokuja sehemu ya tatu nitazungumza majukumu yanayohusu mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ndoa, katika eneo hili la ndoa, siku ile ya kwanza au sehemu ile ya kwanza tulizungumza tukasema kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 31 mstari ule wa 10 na kuendelea. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 31 mstari ule wa 10 na kuendelea, Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Kima chake chapita kima cha marijani. Kitu ambacho natamani ukijue ni kwamba Mungu alimwona Adam hana furaha. Mungu alipomweka Adam pamoja na wanyama, alimweka pamoja na vitu mbalimbali, lakini hakuiona furaha ya Adam, au Adam hakupata furaha kwenye moyo wake. Kwa hiyo Mungu alichokiachilia akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, alimfanyia msaidizi wa kufanana naye ambaye ni mwanamke, na tuliona kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 18, akampiga Adamu usingizi mzito, na baada ya kumpiga Adamu usingizi mzito, Biblia inazungumza na kusema kwamba Mungu akaondoa sehemu ya ubavu wa Adamu na akamtengeneza mwanamke, na baadaye Adamu akasema, huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, na kwa kuwa ametoka kwa mwanamume, basi ataitwa mwanamke. Mwanamke ana majukumu mengi na ana vitu vingi ambavyo Mungu ameviachilia kwa sehemu ya mwanaume, kwa sehemu ya mwanaume. Kwenye kitabu kile cha Mithali Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Nilisema marijani ni madini yenye thamani kubwa sana. Marijani ni madini yenye thamani kubwa sana, na huyu mwanamke anafananishwa na haya madini. Tena Biblia inasema ni zaidi, kima chake kinapita kima cha marijani. Kwa hiyo mwanamke ni zaidi ya haya madini yenye thamani kubwa sana. Sasa angalia furaha kwenye ndoa mwanzo wakati watu wanapooana, angalia, unawakuta ni watu wenye furaha sana, unawakuta ni watu wenye amani sana. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki kitu ninachokisema hapa, mstari wa 11, moyo wa mumewe humwamini. Kwa hiyo furaha inatengenezwa na kuaminiana kwenye kitu kinachoitwa ndoa. Kwa hiyo unawakuta maandiko yanasema moyo wa mume wake unamwamini, wala hatakosa kupata mapato, wala hatakosa kupata mapato. Kwa hiyo furaha ndani ya nyumba inaondoka baada ya imani ya mwanaume kuondoka kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke sehemu yake ya kwanza amepita madini yanayoitwa marijani, amepita, ni zaidi, thamani yake ni kubwa sana, thamani yake ni kubwa sana. Lakini huyu Biblia inaendelea kusema, anasema humtendea mema wala si mabaya siku zake zote za maisha yake. Biblia inamsifu mke anayetimiza jukumu lake muhimu katika ndoa na kusema huyu mwanamke hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi ya mikono yake kwa moyo. Mwanamke ni mtu anayefanya kitu kwa moyo, ni mtu anayefanya kitu kwa moyo. Kwa mfano mwanamke naweza nikasema ni mtu ambaye hapiki chakula, ni mtu ambaye hapiki chakula mwanamke, lakini mwanamke ni mtu anayepika upendo. Yaani manake anapokuwa kwenye majukumu yake ya upishi, anapokuwa anapika, hapiki chakula, anachokipika anapika upendo. Na ndio maana unapokuwa unakula unasikiliza flavor yake ni nzuri sana, inakuwa na flavor nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu alipika upendo. Akipika chakula hautasikia flavor ambayo ni nzuri, lakini akipika upendo kama ilivyo kawaida yao kupika upendo, utasikia flavor na raha nzuri ya chakula. Lakini mstari wa 14 anasema anafanana na merikebu za biashara. Huyu mwanamke, mke mwema, mwanamke mwema, mwanamke mwema anafananishwa na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, huleta chakula chake kutoka mbali. Huyu mke mwema, huyu mke mwema ambaye Mungu amemwachilia au amemweka kwa mwanaume. Lakini jambo lingine kwa mwanamke ni kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 33, mstari ule wa mwisho anasema lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Lakini kila mtu ampende mke wake mwenyewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mume wake. Mwanamke, Biblia inaposema habari ya msaidizi, inaposema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, manake huyu msaidizi hawafanani sura. Naomba uelewe hicho, hawafanani sura. Huyu mtu hawafanani umbo, hawafanani mwili. Maandiko yanapozungumza habari ya kwamba nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye, nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba wewe mwanaume una udhaifu mkubwa sana, na mwanamke naye ana udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo mfanano unaokuja pale, udhaifu nilio nao mimi, mke wangu anaufunika. Mfano inawezekana mimi mwanaume labda ni mtu ambaye nakaa rafle muda wote, nakaa rafle, lakini napewa msaidizi wa kufanana naye. Manake mke wangu kazi yake ni kuhakikisha mume amevaa vyema, mume amekaa vizuri, mume ni mtanashati, mume yani hivyo unamkuta hivyo. Jukumu la mwanamke kumvisha, kumweka mwanaume akae vizuri, akae utanashati, ndio ile sasa msaidizi wa kufanana. Kwa nini? Kwa sababu mimi si mtanashati, lakini mke wangu yeye ni mtanashati. Kwa hiyo mimi nikiwa natoka, watu wakiniona nimekaa vizuri, watu wakiniona nimependeza, wanajua yes, huyu jamaa amekaa vizuri. Lakini aliyeficha hiyo ni mke wangu, ni mke wangu. Ehe, wakati mwingine tunasema ehe, kwa mwanamke nimesema ana udhaifu mkubwa. Unakuta kuna mwanamke mwingine hajui kupika, hajui kupika. Sasa na hii nilikutana nayo mahali, na hii nilikutana nayo mahali. Kuna ndugu mmoja alikuwa amemoa mwanamke hajui kupika, yule mwanamke. Sasa na wageni wakawa wametembea kwenye hiyo nyumba yao hiyo siku. Walipokuwa wametembea kwenye hiyo nyumba, yule mwanaume alichokifanya kwa mke wake, alikaa na wageni na kuwakaribisha. Baada ya muda akazunguka mlango wa nyuma akasema, jamani, naombeni kidogo ninakuja. Akawaacha wageni wanaendelea kuangalia TV. Alafu akaingia kwa mlango wa nyuma wa jikoni, akamwambia mke, katakata vitunguu haraka. Akakatakata vitunguu, amekatakata vitunguu, amemaliza, amekatakata nyanya. Mwanaume akatengeneza chakula mara moja, baadaye akarudi kwa ule mlango aliotokea. Alafu mke akaanza kubeba vyakula akavileta mezani. Angalia hapa, huyu mwanaume alichokifanya, amefunika udhaifu wa mke wake. Na mwanamke naye ni mzuri sana kwenye kupasi, ni mzuri sana kwenye kufua, Ni mzuri sana kwenye kuwakarimu wageni, tofauti na mume. Kwa hiyo naye ameshajua mume wangu si mtu wa kuwakarimu wageni, mume wangu si mtanashati, naye anachokifanya anafunika ule udhaifu wa mume wake. Na ndio maana hapa anasema wala mke asikose kumstahi mume wake, asikose kumstahi mume wake. Lakini pia mke anapoheshimu jukumu ambalo Mungu amemkabidhi mume wake, Mungu anafurahi. Mungu anafurahi ya kwamba mke anaheshimu jukumu ambalo Mungu ameliachilia kwa mume wake kama kichwa. Kwa hiyo mwanamke ni mtu anayestahi, anayefunika udhaifu, na mwanaume naye pia anafunika udhaifu. Lakini leo nimesema naomba nidili na sehemu hii ya mwanamke. Ni mtu anayefunika udhaifu wa mwenza wake, udhaifu wa mume wake huyu mwanamke. Lakini jambo lingine pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili, sura ile ya pili mstari wa 18 ambacho nafikiri kwenye kipindi kilichopita tulisoma, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke ni msaidizi ambaye anabeba jukumu la kumsaidia mume wake. Kwa lugha nyingine tunasema mwanamke ni mratibishaji anayeratibu mambo yote katika familia, msaidizi anayesaidia kwamba kuna jambo hili halijakaa sawa, kuna hiki hakijakaa sawa, kumkumbusha, kusema naye, kuzungumza naye. Ni mratibishaji anayeratibu everything ndani ya nyumba, kila kitu ambacho kimekaa ndani ya nyumba. Kwa hiyo kazi yake ni kusimama, kazi yake ni kuratibisha, kazi yake, jukumu la mwanamke. Sasa kuna wanaume wengi huwa wanadharau nafasi ya mwanamke, wakiona mwanamke hana nafasi, lakini mwanamke ana nafasi kubwa sana, ana nafasi kubwa sana katika nyumba, ni msaidizi anayeratibisha kila kitu. Lakini mwanamke ni mtu ambaye Mungu ameachilia heshima, ameachilia kibali, ameachilia nguvu. Kwa lugha nyingine naweza nikasema mwanamke ni ufunguo wa mwanaume. Na ukitaka kuamini hiki ninachokisema, angalia siku ambayo nyumbani mmeamka, halafu amani ikaondoka, halafu unaenda kazini, aidha ni mfanyabiashara au wakati mwingine inawezekana ni mkulima, au wakati mwingine ni mfanyakazi wa serikali au wa makampuni binafsi. Angalia hiyo siku umeamka, halafu hamja agana kwa amani pale kwenye ile nyumba. Nini kinachotokea? Unaweza ukashangaa unaingia kwenye biashara hiyo siku watu wanasema aliyekuamsha asikuamshe tena kesho. Sio aliyekuamsha. Pale tumeona kule, moyo wa mumeo humwamini wala hatakosa kupata mapato. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa na zile baraka na kuambatana na baraka, ni lazima uhakikishe ya kwamba wewe mwanamke, mume wako anapoondoka kwenda kazini, unahakikisha mnaagana kwa furaha, anaondoka akiwa na amani, anaondoka wakati mwingine ukiwa umempa hata chai, umepika chai, kikombe cha chai, na wakati mwingine sio chai tu peke yake, lakini pia jukumu ambalo pia mwanamke analo ni kumuombea mume wake. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia anasema nimeona jambo jipya, nimeona jambo jipya chini ya jua. Nini? Mwanamke atamlinda mwanamume, mwanamke atamlinda mwanamke. Na hatulindi, yani hatuwalindi waume zetu kwa kutembea nao nyuma, kuangalia amepitia wapi, kuangalia ameenda wapi, no, kuangalia ehe, saizi yuko wapi. Tunachopaswa kukifanya ni kuwalinda waume zetu kwa kitu kinachoitwa maombi, kwa maombi, kuombea uchumi wake, kuombea kazi yake, kuombea maisha yake, kuombea, yani unaomba hata kama wakati mwingine inawezekana mume wako labda ni mtu anayekwenda mahali, unashangaa na akifika mahali ni mtu anayegawa tu pesa ovyo, yani anagawa tu fedha ovyo akiwa nazo. Sasa unachopaswa kukifanya, huwezi ukamwambia acha hiki unachokifanya akakuelewa kirahisi. Hawezi akakuelewa kirahisi. Unachopaswa kukifanya, Kama mwanamke uliyepewa dhamana na jukumu la kumlinda mwanamume, unachopaswa kukifanya ni kukamata huo uchumi wake kwa njia ya maombi, kwa kuomba kwa Mungu, kwa kumwomba Mungu. Sasa leo kila mtu leo ukiangalia akina mama wamesahau majukumu yao, wamesahau position zao. Wakati mwingine wanataka hata nafasi za wanaume, kitu ambacho hakijakaa sawa, kitu ambacho hakijakaa sawa. Na kuna kitu ambacho kinakuja chini ya jua, kitu ambacho ni hatari tusipokaa makini na kuomba sana. Kuna shida kubwa inakuja kwenye huu ulimwengu wa sasa ambao adui anataka kuingiza. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Shetani anachokifanya, anataka kuondoa ule uhusiano au zile baraka ambazo tungetakiwa kuwa nazo au kutembea nazo kupitia kitu kinachoitwa ndoa. Kwa hiyo anashughulikia ndoa kuhakikisha anafunga baraka za wanandoa, kuhakikisha anafunga maendeleo ambayo yalipaswa kuachiliwa kwa wanandoa, anafunga hicho kitu. Sasa sisi tusipokuwa makini na kuamka na kujua kwamba oh, hii shida inayokuja ni adui anaileta, hii shida inayokuja ni shida ambayo shetani anataka kutuletea, lazima usimame kwa kuishughulikia kwa njia ya maombi. Huwezi ukamlinda kwa akili zako, huwezi ukamlinda kwa fikra zako, unamlinda kwa kitu kinachoitwa maombi, unamlinda kwa kitu kinachoitwa maombi. Kuna kitu kikubwa sana nilisema wanawake wamekibeba. Biblia inamtambulisha mwanamke kama mtu aliyebeba siri za ufalme, aliyebeba siri za ufalme. Nataka tutembee sana kwenye somo hili tutatembea sana kimaandiko, tutatembea sana kibiblia. Angalia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza. Nianze kusoma kuanzia mstari ule wa kwanza, nitaenda mpaka mstari ule wa 5. Kuna mtu mmoja nataka nikuonyeshe hapa. Kuna mtu mmoja nataka nikuonyeshe hapa. Angalia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Biblia inasema Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Asipate moto. Mstari wa pili. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, Bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali, na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, naye asimame mbele ya mfalme. Amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Mstari wa 3. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi. Shika hilo jina, wakamwona Abishagi. Narudia tena, shika hilo jina. Mshunami. Wakamleta kwa mfalme, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Mfalme hakumjua. Daudi yuko ameletewa huyu binti kijana ambaye kazi yake ni kuhakikisha mfalme anapata moto, maana walimfunika na mablangeti, lakini wakaona bado anapata shida. Wakamletea kijana huyu binti. Walipomletea akakaa naye, naye kijana huyu alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme, Biblia inasema walakini mfalme hakumjua. Mstari wa 5, ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake, wapige mbio mbele yake. Sasa angalia, Daudi ana watoto wawili, ana mtoto anaitwa Adonia na ana mtoto anaitwa Suleiman. Sasa Adonia yeye akajua kwamba ufalme baada ya Daudi ataupokea yeye, lakini kumbe Daudi alishazungumza Na mama yake na Suleiman akimwambia kwamba baada ya mimi ufalme nitampa Suleiman. Mama yake na Suleiman alikuwa anaitwa Bathsheba. Kwenye mstari ule wa 28, ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme, akasimama mbele ya mfalme. Naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikisema, yakini Suleimani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi baada yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme akisema, Bwana wangu mfalme Daudi na aishi milele. Naye mfalme Daudi akasema, niitie Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada. Nao wakaingia ndani mbele ya mfalme. Naye mfalme akawaambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa bwana wenu, mkampandishe Suleimani mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkamtelemshe mpaka Gihoni. Mfalme Daudi anamkabidhi Suleimani ufalme kama vile alivyokuwa amemwambia mama yake. Sasa angalia kwenye sura ile ya pili, kwenye sura ile ya pili mstari wa 13. Kuna kitu nataka ukione hapa. Nimesema shika lile jina, shika lile jina Abishagi, shika lile jina yule Mshunami mwanamke. Angalia kwenye mstari wa 13. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akaja kwa Bathsheba mamaye Suleiman. Suleiman ameshakabidhiwa ufalme, halafu baadaye Adonia anakuja kwa mama yake na Suleiman, anaitwa Bathsheba. Naye akasema, je, umekuja kwa amani? Mama wa Suleiman anamuuliza Adonia aliyekuwa anataka ufalme, je, umekuja kwa amani? Naye akajibu, kwa amani. Tena akasema, nina shauri ninalotaka kukuambia. Naye akamwambia, sema. Basi akasema, wajua kwamba ufalme ulikuwa wangu na Israeli wote wakaniwekea nyuso zao ili nimiliki mimi, walakini sasa ufalme umegeuka kuwa wake ndugu yangu, kwa maana ulikuwa wake kutoka kwa Bwana. Mstari wa 16. Basi sasa nina haja moja. Adonia anamwambia mama wa Suleiman, nina haja moja ninayoiomba kutoka kwako mama. Usinikataze hiyo. Naye akamwambia mama yake na Suleiman, akamwambia Adonia, sema. Mstari wa 17 akasema, nena na kusii na Suleiman, nena na kusii na Suleiman mfalme, kwa kuwa hawezi kukukataza neno. Kwa hiyo Adonia alijua nikipita kwa mama, kwa sababu mama hawezi akakatazwa neno kwa Suleiman, akaona acha nifanyie mlango kwa mama nipite hapo niende. Kwamba angalia, hawezi kukukataza neno, kwamba anioze Abishagi Mshunami. Hey, anioze Abishagi Mshunami. Asa, kwa nini Adonia anamuomba Suleimani kumwoa Abishagi? Swala la kujiuliza, kwa nini anamuomba Suleimani mfalme kumwoa Abishagi? Angalia kwenye mstari ule wa 18, mstari ule wa 18. Naye Bathsheba akasema, vema, nitasema na mfalme kwa ajili yako. Sasa mstari wa 19, Bathsheba akaingia kwa mfalme Suleimani aseme naye kwa ajili ya Adonia. Naye mfalme akainuka kwenda kumlaki, akamwinamia, akaketi katika kiti chake cha enzi. Kisha akaagiza awekewe kiti cha enzi mamaye mfalme, naye akaketi mkono wake wa kuume. Ndipo akasema, haja moja ndogo na kuomba, usinikataze mfalme, usinikataze. Mfalme akamwambia, omba mama, kwa kuwa siwezi kukukataza neno. Omba mama, sikiliza hiyo point. Omba mama, kwa kuwa siwezi kukukataza neno. Mstari wa 21. Naye akasema, Nataka Adonia ndugu yako aozwe Abishagi Mshunami. We, vita ikaanzia hapo, vita ikaanzia hapo. Kwa hiyo hii vita unaiona kuna vitu watu wanavifanya, kuna watu wanawaua wengine, watu wanawaua watu kwa sababu ya wanawake. Hiyo vita ilianziaga huko. Angalia, mstari ule wa 22, wa 22, wa 21 anasema mama anapeleka ombi ambalo ameletewa na Adonia, ameletewa na Adonia. Mstari wa 22 akajibu mfalme Suleiman akamwambia mamaye, na mbona wamtakia Adonia Abishagi Mshunami? Umtakie na ufalme pia, kwa kuwa yeye ni ndugu yangu mkubwa. Naam, umtakie yeye na Abiathari kuhani na Yoabu mwana wa Yeruya. Mstari wa 21, ndipo mfalme Suleimani akaapa kwa Bwana akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, isipokuwa Adonia amenena neno hili juu ya uhai wake mwenyewe. Basi kwa hiyo Bwana aishivyo, aliyenithibitisha na kunikalisha katika kiti cha enzi cha Daudi baba yangu, akanifanyia nyumba kama alivyoahidi, hakika atauawa hivi leo Adonia. Kwa nini nimesema Adonia anamuomba Suleiman kumwoa Abishagi? Alijua akimwoa Abishagi atapata ufalme. Kwa lugha nyingine, au nachotaka nikiseme, mwanamke amebeba siri ya ufalme. Ijapokuwa wanaume wanawachukulia wanawake ni watu wa kawaida, ni viumbe vya kawaida, lakini nataka nikwambie sio viumbe vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba siri, wamebeba siri my brother, wamebeba siri my brother za ufalme, wamebeba siri za ufalme, wamebeba siri za ufalme. Abishagi Mshunami Adonai anamtaka kwa sababu Abishagi amezibeba siri za ufalme, na Suleimani akajua Adonia na Adonai akimuoa Abishagi atakuwa amepata siri za ufalme. Kumbuka, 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 huyu mwanamke Mshunami Abishagi alikuwa anakaa na Daudi. Kwa hiyo alipokuwa anakaa na Daudi, zile siri zote za ufalme ambazo Daudi alizokuwa anazungumza na watu mbalimbali, huyu mwanamke alikuwa nazo. Kwa hiyo Adonia angemwoa Abishagi, angempa siri zote za ufalme. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye amebeba siri za ufalme. Kwa hiyo ili kuzipata hizo siri za ufalme, kaa na mke wako vizuri, cheka na mke wako kwa amani. Juzi nilisema mjue tu ni chombo gani. Jua mwanamke ni mtu anayeongea maneno 25,000 per day. Jua hiyo kitu, na mwanaume anazungumza maneno 15,000 per day. Na nikasema hakuna swali la kupumbavu kwa mwanamke. Akikuuliza swali usilichukulie nomo, wala usilijibu kirahisi. Wakati mwingine mwanamke unaweza ukashangaa, umerudi kazini jioni, alafu umefika nyumbani ukamwambia mke wangu, leo sijafanikiwa, yaani leo kazini mambo hayajaenda vizuri, leo kazini mambo yalikuwa ni magumu sana. Utasikia tu anakuambia mume wangu usiogope, na kuombea, kesho utafanikiwa. Akisha kwambia kesho utafanikiwa, mnaingia mnalala, mnakula cha jioni, mnamaliza, mnalala. Asubuhi saa 12 huyu hapo, mume wangu naomba hela ya sukari. Sasa usimjibu ukaanza kumwambia hivi, jana nilikwambiaje? Jana si mwambie nenda dukani kwa fulani, mwambie akupe sukari. Lakini na wewe ukishamaliza kumjibu hayo, baadaye ukipita kwa fulani, wewe unaweza kumwambia baadaye tutaonana jioni. Unapita ukienda kwenye kuhangaika, jioni utakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo ameshasahau mwanamke, ameshasahau ya kwamba jana ulimwambia kwamba hujafanikiwa, lakini asubuhi yuko hapo anakuambia watoto hawana madaftari, naomba hela ya madaftari ya watoto. Juzi nikasema unaweza ukawa umelala naye kitanda kimoja, madirisha yamefungwa, milango imefungwa, akasikia watu wanaongea huko nje, hoi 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 hoi, wanaongea hey, hey, imepanda imeshuka, imefanyaje, si anakuamsha, baba fulani, baba fulani, baba fulani, baba fulani, amka, Unaamka, nini? Anakuambia sikiliza huko nje, akina nani hao? Usimwambie mama, mbona tumelala wote? Mama mbona mwambie mke wangu vibaka hao. Utasikia afu utaona anarudisha kichwa chake kulala. Hakuna swali la kipumbavu kwa mwanamke. Ndugu zangu, Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni mtu aliyebeba siri za ufalme, ni mtu aliyebeba siri za ufalme. Na akina mama, ninachotaka mkijue ya kwamba kuna vitu mmevibeba ambavyo wakati mwingine ninyi ndo mtafanyika mlango wa kuvifungua au mnafanyika mlango wa kuvifunga. Wakati mwingine kwa kuwa na maneno mengi, na nilisema maneno mengi kwa mwanaume ni sawa na yule mdudu yule zzz, yule nzi yule zzz, kwenye masikio zzz. Kwa wakati mwingine mfanyike kufungua baraka kwenye nyumba zenu, fanyikeni kufungua milango ya furaha kwenye nyumba zenu, kwenye maisha ya kwenu. Fanyikeni watu wanaovuta vitu. Tumeona kwenye kitabu kile cha Mithali analeta nini, anafananishwa na merikebu za biashara mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanamke, kwa sababu ya siri ya ufalme, unavuta vitu kutoka mbali, vitu kibiashara, vitu kimaisha, vitu hivyo kwenye ndoa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kubali mwanamke, kaa kwenye nafasi yako ya usaidizi. Usitake nafasi ya mwanaume. Mwanaume ni kichwa, usitake nafasi yake. Kaa hapo kwenye hiyo nafasi ya usaidizi. Kaa hapo kwenye nafasi ya kwako, ukijua wakati mwingine mwanaume anakosa hela. Kuna saa mwanaume anakosa hela, lakini unakuta mwanamke anazo. Usione shida kutoa 20,000, 30,000, 50,000 kumpa mume wako, kumwambia mume, hebu weka huko mfukoni, na wewe ukajione, mtu katikati ya watu. Hiyo ndio furaha ya kwenye ndoa. Hiyo ndio kinachotakikana. Ibilisi ameshajua kuna baraka nyingi sana kwenye maisha ya ndoa. Viko vitu vingi sana Mungu alivyoviamuru. Na ukisoma Biblia utaona Biblia inasema palipo na umoja ndipo Mungu alipoamuru baraka. Palipo na umoja ndipo Mungu alipoamuru baraka. Kwa hiyo adui anachokiondoa kwenye maisha ya watu ni ule umoja, kuseparate watu, kuwa separate wanandoa, msikae pamoja kwa umoja. Na angalia, wakati mwingine kuna vitu mkivifanya pamoja kwa umoja, angalia jinsi inavyokuwa baraka, angalia jinsi mnavyosikia amani kwenye moyo, angalia jinsi mnavyocheka na kufurahiana. Lakini angalia adui akishaingiza uharibifu pale, adui akishaingiza shida pale, angalia nini kinachokuja kutokea. Baraka zinatoka, ule upendo unaondoka, ile furaha inaondoka kwenye maisha ya kwako. Nachotaka nikwambie mama, simama kwenye nafasi ya kwako, lakini pia mpende mume wako. Onyesha furaha kwenye ndoa, rudisha, rejesha ile furaha kwenye ndoa, lakini simama sana na maombi ya kimkakati kwa ajili ya hiyo ndoa yako, ili adui asiingize tena uharibifu, ili adui asiingize shida kwenye hiyo ndoa yako. Mungu na akubariki sana. Amen.